Sawa kabisa, sawa sawa. Hai hai, harambee! Mimi nitazungumzia mambo mawili tu. Kwanza, nataka niondoe dukuduku ambayo viongozi wa Pwani wanaitumia kuhusu huu muungano wetu. Wanasema opposition inachochewa na makosano ya Rais Ruto na Gachagua. Huo ni uongo, si uongo? Hebu tukubalianeni. Huo ni uongo, si uongo? Maneno mumeyasikia, maneno ya watoto kuuawa mmesikia, kila kitu mmesikia. Kwa hivyo viongozi hawa wana maono ama hawana maono? La mwisho, vijana wote ambao wako hapa, wengine walitoka kule, walitoka wakaja Mombasa kutafuta ajira. Ruto kwa sababu alikuwa anataka afungie nje vijana wa Pwani, akaleta ndugu yake ambaye ni binamu yake mwenye jina sambamba na lake, ili waandike Wakalenjin waondoe nafasi ya vijana wa Pwani na Mombasa. Hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Tunasema moja kati ya masharti ambayo serikali hii itakayoingia ni lazima ifanye ni kwamba managing director wa KPA ni lazima atoke Pwani. Tunakubaliana hapo? Na akishatoka Pwani ni lazima atende haki kwa Wakenya wote, lakini pia aangazie sana maslahi ya ukosefu wa ajira wa vijana wa Pwani. Tunakubaliana hiyo? Harambee! Kwa sababu Mombasa ndiyo kiini ndio ya hapa, na tunataka gavana ambaye atakuwa anaweza kushirikiana na vijana. Vijana huyo anaitwa, na nyinyi Mijikenda muache kutumiwa kama watu wa kufanya fujo, kama watu wa kufanya fujo na wanasiasa wachache, kwa sababu nyinyi mko hapa kwa masilahi yenu, sio kuwa mko hapa ili mtumike vibaya kama gunzi. Harambee!
Haya, asante sana. Sasa wacha nishike usukani tena, si namna hiyo? Si mnajua mimi ni